Mstaafu wa kata hii ya Mbezi na ni mtiania kwenye nafasi ya ubunge jimbo la Kibamba. Nimetia nia kwenye jimbo la Kibamba pamoja na wenzangu ambao tupo takribani watatu hadi sasa ambao nimeona, na kama Mungu akijalia tarehe 14 mmoja wetu atapitishwa na chama, basi wengine wote tutalazimika kuungana na yule atakayeletwa na chama kwa ajili ya kwenda kufanya kampeni na kupata ushindi ambao ni ushindi wa chama chetu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kura tu za maoni, bado hatujawa wagombea, ni watiania.
Na pengine watu wanataka kujua zaidi msukumo katika hili ni upi? Kwa nini unaamua kuachana na swala la udiwani na kuomba nafasi ya ubunge? Kwa msukumo upi ama nia kubwa ni ipi?
Nia ya kugombea ni ile ile ambayo siku zote tumekuwa tukisema Chadema ni chama ambacho kinaenda kushika dola, na kama ni chama ambacho kinaenda kushika dola, bado tuna nia ya kuongoza jimbo la Kibamba na nchi ya Tanzania kama ambavyo tumekuwa na hiyo kiu muda mrefu. Na ni wazi wananchi wanatuelewa na wanatukubali, na ndio maana tunaongoza hili jimbo tangu kipindi cha awamu ya kwanza ya John Mnyika, kipindi cha awamu ya pili ya John Mnyika, na sasa tunaenda awamu nyingine ya tatu. Tunategemea bado tutaendelea kuongoza jimbo hili. Yapo mambo mengi ambayo yamefanyika chini ya uongozi wa Mheshimiwa mbunge John Mnyika. Aliweza kututengenezea barabara mnazoziona leo, ni matunda ya mbunge John Mnyika. Hizi barabara leo kutoka Mbezi kwenda Mbezi Beach unatumia muda mfupi sana. Kutoka Kimara kwenda Mwenge unatumia muda mfupi sana. Kutoka Kimara kwenda external kwenda Tabata kupitia hapo Korogwe, Kilungule ni muda mfupi sana unatumia. Yote haya ni matunda ya mheshimiwa mbunge. Amekuwa akipiga kelele sana bungeni kuhusiana na swala la barabara hizi, swala la maji. Leo tunavyozungumza, nitoe mfano kwenye kata niliyokuwa naiongoza mimi kama diwani. Ilikuwa haina maji kipindi cha mwaka 2015 wakati tunachaguliwa, kulikuwa hakuna maji mitaa yote saba isipokuwa mmoja wa nane ambao ni Mbezi Center hapa Mbezi Luis ndio ulikuwa na maji kwa baadhi ya watu wachache. Maeneo mengine yote walikuwa wananunua maji. Sasa leo Mbezi wanaonunua maji wapo, si wengi kama ilivyokuwa mwanzoni. Mitandao ya maji imeenda kila kona ya Mbezi, hata kama maji hayajaanza kutoka, lakini mitandao ya maji ipo na kuna maeneo ambayo wanapata maji kabisa sasa hivi. Kwa hiyo hili la maji ni jambo kubwa sana ambalo hata mimi nilipokuwa naomba ridhaa ya wananchi wakati ule 2015 niliwaambia wazi, nikipata maji kata ya Mbezi yakatoka kwa kiwango ambacho nitaridhika mitaa yake 8, angalau mitaa yake iwe na maji, hata kama sio kwa ukamilifu wake, lakini maji yawepo, nitanyosha mikono juu na kusema sasa udiwani naachia. Na kwa kuwa lengo hilo nimelitimiza, maji tumeyapata, umeme ambao hatukuwahi kuwa nao kule Kibesa, hatukuwahi kuwa nao kule Msumi, leo tuna umeme maeneo yote hayo. Kwa hiyo na lenyewe nilikuwa nimetoa ahadi, nikitimiza hili na nakubali kuwa nje ya ulingo wa udiwani, nitaachia wengine, na hivyo nilitimiza hayo. Sasa nimeachia hiyo nafasi, watagombea vijana wengine. Mimi nimerudi kwenye nafasi ya ubunge ambayo ninajua wazi na ninajiamini, nikipewa nafasi hiyo ninaweza kutenda miujiza kama ambavyo ilishindikana katika kata ya Mbezi kupata maji, kupata umeme tangu nchi ipate uhuru. Nimekuja kupata maji nikiwa mimi ni diwani, wamekuja kupata umeme nikiwa mimi ni diwani, wamekuja kupata madarasa na vyoo na madawati ya shule nikiwa mimi ni diwani. Basi ninaamini kwenye jimbo hili la Kibamba nikipewa nafasi ninaweza kutenda miujiza ambayo haijawahi kufikiriwa, kwa sababu ninajifahamu, najitambua na ninajua uwezo wangu kwamba ninaweza kutumikia wananchi wa jimbo la Kibamba.
Msema mko kama watu watatu na mara nyingi ikitajwa kwamba ndani ya Chadema hakuna demokrasia ya kweli. Uliona dalili zozote pengine za umnywaji wa demokrasia katika mchakato huu?
Kwa kweli wanaosema Chadema hakuna demokrasia ni wale wote wanaobahatika kununuliwa Ndio wanaotoa hizo kauli. Na mimi nimetoa kauli hapa, tuko mchakato huu una watu watatu, wagombea watatu. Nemes, mimi Sambo pamoja na Mgawe Ernest. Watu wote tumepewa uwanja sawa wa kuanzia siku ya kwanza kuchukua fomu mpaka leo tunarejesha fomu na tunaendelea, tunasubiria siku ya tarehe 14. Tunakukaribisha uje uone demokrasia hiyo. Na ndio maana nikasema miongoni mwetu chama kikimchagua mmojawapo, kwa sababu hatujiteui, hatuteuliwi, tunachaguliwa. Miongoni mwetu mmojawapo ndio atakayeenda kuwa. Kwa hivyo na mimi nimekuthibitishia, kama si mimi ni mwingine yeyote, nitasimama na yeye pamoja na wengine kwenye maeneo mengine kukipigania chama changu kipate ushindi.